Sasa studio warudishe.
Hii kipindi cha miaka 5, mikopo ambayo imeweza kutolewa kwa wanawake ni jumla ya bilioni 9.6 ambazo vikundi zaidi ya 1419 vimeweza kunufaika. Naomba tupige makofi mengi sana kwa ajili ya uwezeshaji huu ambao sio mdogo. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hapa naomba niongee na wanawake. Mwaka 2024 tulihamasishwa sana tujitokeze kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Uongo au sio uongo? Ni kweli sio kweli? Lakini unakuta hatujitokezi kugombea kwenye nafasi ambazo sio viti maalum. Sisi tunaenda tu kwenye nini? Viti maalum. Hapo inamaanisha sisi wenyewe wanawake tunajidogosha kwamba sisi hatuwezi kupambana na nani? Na wanaume. Sasa nitoe rai kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, twende tukagombee majimbo, twende tukagombee kata, na sisi tuingie kwenye maeneo ambayo sio viti maalumu, twende tukaoneshe changamoto. Hata kama tutakuwa hatujashinda, tutakuwa tumeafikia mawingu. Hapo vipi? Sijui kama mtaenda kufanya, lakini mimi nawahamasisha niweze kusema tuna changamoto sana ya kimila. Wakati nazungukia kwenye mabanda, nilimuuliza mwanasheria, hivi kwa nini mtoto akizaliwa baba na mama wanazaa watoto wa kike na wa kiume, lakini wakija kugawa urithi wa eneo utasikia hapa wanagaiwa wanaume? Uongo kweli? Kama mwanamke ataenda kuolewa, nafikiri wanasheria bado wana safari ndefu ya kuangalia mila zetu hizi. Ni sawa, ni mila na tamaduni, lakini zinamkinga vipi mwanamke au mtoto wa kike ambaye anazaliwa familia moja lakini anakosa ile haki sawa na wenzake ambao wamezaliwa ni wa kiume. Bado tunaona kwamba fursa tulionayo pekee ya ukombozi wetu wanawake ni kujikomboa kiuchumi. Uongo kweli? Yaani ili mwanamke amiliki ardhi yake, ukiongea ule ukweli, lazima awe na pesa yake, akanunue kiwanja kwa mtu, akanunue shamba kwa mtu, au anunue za halmashauri. Lakini huwezi kukuta kwenye familia chache ndio utakuta kwamba mwanamke naye anapewa urithi. Ushauri wangu leo siku ya wanawake, kwa wanawake wenzangu, sisi wakina mama wenye watoto tuwasomeshe watoto wetu ili waje wawe na nguvu ya kiuchumi, wawe wapate ajira, na kama asipopata ajira atapata maarifa atakayomwezesha kufungua biashara, yatakayomwezesha kusimama, na hatimaye atakuwa ni mtu ambaye anajitegemea. Tukiwa na tegemezi kwa wanaume, ukatili hautaisha. Ukatili sio lazima tu ubakwe. Hata ile unataka kwenda saluni, unaambiwa he, unaenda saluni shilingi ngapi? Utatengeneza kucha na kucha kwa 3000. Kwa nini 3000? Na nywele tena, kwa nini nywele 4000? Ni ukatili sio ukatili? Ni ukatili wa kisaikolojia. Wanaume mpo? Unataka kula vizuri, unataka kubadilisha menu, lazima ujieleze. Kila kitu lazima ujieleze. Tukikomboka kiuchumi, tukakomboka kifikra, tukakomboka kwenye elimu, hata elimu ya ujasiriamali, elimu ya kidunia, tutakuwa tumesimama na tutakuwa tunaelekea kwenye usawa. Mwisho, serikali itaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Kama vile mmeona, madawati yetu yamezidi kuimarishwa, lakini kesi ambazo zimepelekwa, watuhumiwa wamezidi kufungwa na kuchukuliwa hatua, na elimu mbalimbali zimeendelea kutolewa. Kwa mfano kwenye jambo la lishe ambayo ni kipaumbele katika mkoa wetu wa Njombe. Lishe imekuwa ikisababisha watoto wanakuwa na udumavu, lakini unakuta serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu imekuwa ikisisitiza umuhimu wa lishe bora ili mwisho tupate watoto wenye afya. Na lishe bora, elimu hii inatusaidia sisi wakina mama, kwa sababu wanaume Tuachia majukumu. Kwa hiyo ile elimu ya lishe inapotolewa inatusaidia, wanapotusaidia tunapata unafuu wa malezi. Mimi nipongeze sana wanawake wote katika sekta mbalimbali kwa kusherekea mafanikio yetu, lakini tusisite kupigania mabadiliko chanya ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa kumalizia, na wasihi wote tutumie siku hii kama chachu ya kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya mwaka huu: pamoja tunaweza kujenga jamii yenye usawa, haki na maendeleo kwa kila mmoja.
Jambo la kwanza, ujumbe wangu mfupi kwa wananchi waliokusanyika hapa ni mfupi sana. La kwanza, akina mama mmetulea, na kipindi ambacho mnatulea inawezekana kuanzia umri wangu kushuka chini huko, kuna mambo ambayo kwenye jamii yamebadilika. Kauli mbiu ya zamani ilikuwa mtoto wa kwako au mtoto wa mwenzako ni wako, si ndio? Kauli mbiu ile imekufa. Sasa hizi mtoto wako ni wako, wa jirani sio wa kwako. Kwa kufanya hivyo tumeipelekea dunia isiwe mahali salama. Kwa kufanya hivyo tumepelekea matukio mbalimbali ambayo yanasababishwa na watu ambao sio waaminifu. Hasa nitumie nafasi hii kwenye maadhimisho haya tukiungana na Mheshimiwa Rais ambaye yuko Arusha kuwaomba kina mama wote duniani. Kwanza tukubaliane kwamba mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunatamani kurudisha maadili kama ambavyo unatamani mtoto wako aolewe na mwanaume mzuri, mwanaume anayejitambua na mwenye hekima, na anavyotamani mtoto wako aoe na aolewe kwenye familia ambayo ina adabu na mwanaume mwenye adabu na hekima. Hayo yote yanaanza kwenye malezi ya familia. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba, unapotunza, unapolea mtoto wa kiume, jua unalea mwanaume wa mtu, na unapolea mtoto wa kike, ujue unalea mke wa mtu. Kwa hiyo kama tunafanya hivyo, basi tujikite kwenye malezi yaliyo bora na salama kwa taifa letu, kwa sababu hatutatamani sana. Leo hii mgeni rasmi tunapokea misaada kutoka nje na muda mwingine tunachukua mikopo. World Bank na IMF wanatuazima hela muda mwingine ambazo tunazichukua. Tusije tamani hata baadaye wakituazima fedha watuazime na viongozi wakuja kusimamia hizo fedha. Tunatamani viongozi watokane na maadili mema ya taifa letu. Kwa hiyo ni vizuri akina mama, tunaomba mtumie nguvu mlionayo na uwezo ambao Mungu amewapa kulea na kutunza vijana ambao kesho watakuja kuwa msaada wa taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru sana, niwakaribishe Makete. Juzi tulifanya halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Makete. Katika makadirio yetu, mgeni rasmi, utekelezaji wa ilani ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya jimbo la Makete ni 98%, na tunaamini tukifika mwezi wa 6 tutakuwa na 100% kwenye utekelezaji wa ilani. Amefanya mambo mengi Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Makete, hata wao na nafsi zao zinakiri Makete kuna mabadiliko. Wanawake oye, mabadiliko yapo hayapo? Mheshimiwa mgeni rasmi, unapozungumzia mwanamke unazungumzia huduma ya afya, kwa maana aweze kupata huduma mazingira yale ambayo anaweza kupata kliniki na huduma zingine. Mwaka 2020 Dr. Samia Suluhu Hassan alikanyaga ardhi hii. Alipofika hapa kaahidi kuboresha mazingira ya afya kwenye jimbo la Makete. Wakati huo tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya: kituo cha afya Matamba, kituo cha afya Ipelele, kituo cha afya Lupila. Leo ninasimama kama mbunge wa jimbo la Makete nikimwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji wa ilani. Tumetenga vituo vya afya vipya 8, haijawahi kutokea.
Ninaomba mimi niwasihi katika jambo moja tu dogo. Wanawake msishindane. Hakikisha kila mwanamke unaye mtu ambaye kwa kikinga cha ndani kabisa wanasema ni role model au mentor wako. Uwe ni mfanya biashara, uwe ni mwanasiasa, uwe ni mkulima, mwangalie mwanamke mwenzako amefanikiwa namna gani, then uende ujifunze kwake, badala ya kumwandikia na kumnunulia kanga ukaweka maneno. Ninawaomba sana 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 sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kupokea wito huu.
Kwa jambo la kimkoa kwamba jambo hili linafanyika katika wilaya yetu ya Makete na kata ya Bulongwe. Tunashukuru sana kwa heshima hii. Tuwashukuru wanawake kwa maandalizi makubwa kama tunavyoona, maandalizi ambayo yanaonyesha nafasi yenu katika jamii. Tunakubali kwamba ni ukweli usiopingika kwamba nyumba au nguvu ya familia ni nguvu ya mama mwenyewe. Kwa hiyo tunawapongeza sana na mama. Mungu awape wakati mwema na wakati wenye heri kadiri mtakavyoendelea kwa siku hii ya leo.